Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tukiangalia muunganiko wa mme na mke ambao kabla ya kuunganika walikuwa chini ya wazazi, na maana walilelewa na wazazi,
Walilelewa na wazazi, ndio.
kila kitu kilitoka kwa wazazi, waliwaonyesha 1 2 3.
Ndio.
Sasa ikifika ile stage ya kwamba wamekuwa tayari kwa kwenda kuoa au kuolewa, ina maana inatoka ndani. Ndio maana nikasema kuna majibu mawili, ndio siigizi au mimi naigiza. Sasa kama inatoka ndani na ni agano la Mungu, sababu ndoa ni agano la Mungu. Kama inatoka ndani, na maana wazazi wanaweza wasikufundisha direct, lakini kutokana na vile unavolelewa, unavokuwa, najua okay, kumbe natakiwa nifanye hivi, hii inatakiwa iwe hivi, hii inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kusema ndoa kibiblia ni agano la Mungu, na hii mistari imethibitisha, na tunaweza kusema ni agano takatifu lililowekwa na Mungu kati ya mwanamke na mwanamume ambao wanakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja kwenye nini? Kwenye upendo, kwenye uaminifu, kwenye kushikamana na mambo mengine yote. Sasa hivyo vyote vikishaungana hivyo, ile kuigiza sasa, kama kulikuwa kuna upendo wa ukweli, ile kuigiza inakuwa hakuna. Mtu anakuwa ni real, anakuwa ni yeye kama yeye.